Mkono ni neema. Fikira zako ni nzima, ni neema. Watoto ni wazima, ni neema. Familia yako ni nzima, ni neema. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Imba neema, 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 neema. Sema neema, neema. Unipe nini Yesu? Sema neema. Nikupe nini? Neema. Sema neema.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Mna amani?
Do you have peace with you?
Nashukuru Mungu wetu kwa kutuleta pamoja jioni ya leo.
We thank our God for bringing us together this particular evening.
Tulinda tangu Jumatano mpaka ametupa tena kuona Jumatano ya leo.
Secured us from last Wednesday till He has given us again to see this particular Wednesday.
Kumwambia Bwana asante
We ought to tell the Lord thank you for the security, for the safety.
kwa huo ulinzi, kwa huo usalama. Mwingine ametamani hakuweza,
One decided but he could not be able to come here.
lakini wewe na mimi tumetiwa nguvu, tumewezeshwa,
But for you and I, you've been strengthened and enabled.
tumeona nguvu,
We've seen the strength.
tumeona kupewa kusukumwa kwenda kuja.
We've been given to move forward and backwards.
Ni Mungu wetu ndiye ametutia nguvu,
It is our God who has strengthened us.
kwa sababu yeye anasema mawazo yake kwetu ni mema,
Because He says, He thinks good upon us,
tuwe na tumaini siku za mwisho.
that we have an expected end.
Hata wewe waona labda mimi sitafikia mema yale,
You think maybe you won't attain good things in life, but those are your own thoughts.
lakini hayo ni mawazo yako hayo. Mungu yeye anasema mawazo yangu mimi ni mema.
God says, my thoughts are good unto you.
Hata wewe waona labda hutafikia mema yale,
You think maybe you won't attain good things in life because the devil is influencing you somewhere.
maana shetani anakushawishi, lakini macho ya Mungu na mawazo yake ni wewe na mimi tufikie mema.
But the eyes of God and His thoughts is for you and I to attain good things.
Mimi shetani aliniambia nisingekuwa leo niko hapa,
The devil's evangelist unto me, I could not be here.
wakawa wananiambia 2002 sitaiona,
They used to tell me, I won't say 2002.
nitaishia 2001.
You'll die 2001.
Lakini kwa kusikiza watu wa Mungu na mtumishi wa Mungu na kujaliwa kupokea neno la tumaini,
But through listening to the men of God and the servant of God and being able to receive the word of hope, the Lord enabled me.
Bwana akanijalia imani,
Faith,
nikakataa sauti za shetani hizo.
I deny the voices of the devils.
Kwa mafundisho na kujaliwa kupokea, mtumishi wa Mungu mwenda zake
By the teachings and being enabled to receive, the servant of God, the late,
alikuwa akihubiri neno imani.
he used to preach about faith.
Waona nini?
What do you see?
Waona nini?
What do you see?
Watembea waona nini? Saa hii
Walking around, what do you see?
basi Bwana akanijalia kuona kuishi,
So, the Lord enabled me to see living, not dying.
sikufa. Mashetani ananiambia sitaona 2002.
The devil told me truly I won't see 2002.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikakataa.
But I denied all that.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa,
The servant of God, the shepherd of the Lord, Musa Idi.
haleluya, fundisha neno imani,
Hallelujah. He taught about faith.
ndio tukaingia kwa mtumishi wa Mungu tena Emmanuel Kea Mzungu.
Then he transformed to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hizo zilikuwa ni enzi za mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi.
But that was the era of the servant of God.
Nikashukuru Mungu sana
I really thank God so much.
mahubiri ya hiyo Disemba ya 2001.
December 2001 preachings.
Disemba hiyo alihubiri kwa nguvu nyingi sana mtumishi wa Mungu mchungaji,
That December he preached so much intensively, the man of God Mchungaji,
mpaka roho yangu ambayo ilikuwa imejaa takataka za manunguniko na vita na kuona sipendelewi na nini vikatoka kabisa.
that my soul was full of all kind of clutteries went away.
Maana Mungu hafanyi kazi, una vita tena moyoni umejaa vita tena.
Because God doesn't work, you are fighting again in your heart, you're full of fights.
Shetani anakupiga vita tena moyoni mwako una vita,
The devil is fighting you. Again in your heart, you're fighting against yourself.
basi hutafaulu.
So you'll never succeed.
Lakini Mungu akampa kuhubiri, nami nikajaliwa kupokea moyoni mwangu.
But God gave him to preach. And I was enabled to receive too.
Baada ya mafundisho ya Disemba hiyo 2001,
In my heart, after the teaching, 2001 December,
kawa ndani mwangu hamna neno na mtu.
in me, I had nothing against anybody.
Kwa kweli baada ya mahubiri hayo ya Disemba hiyo, nilisikia moyo wangu na amani na kila mtu.
After the preachings during that December, I felt my heart is at peace with everybody.
Kumbe ile amani ile ndio ilikuwa inatayarisha Mungu afanye kazi.
Yet the peace in was what was preparing God to work in me.
Na kweli kama vita hivyo vingekuja na moyo wangu uwe umejaa hauna amani kama hapo nyuma,
And truly would the fights come, and my heart cluttered,
hakungefanyika kitu.
nothing would have happened.
Lakini Bwana akanijalia kupokea
But the Lord enabled me to receive
ni maonyo,
warnings.
rudi, ondoka hapa, wewe umekuwa shetani.
Leave this area, become the devil here.
Kumbe hivyo nilikuwa natayarishwa ili Mungu aje afanye kazi.
Yeah, that way I was prepared that God may come and work.
Maana hiyo 2001 hiyo
Because 2001,
asma vile ilikuja ilikuwa ni ya roho itoke.
how asthma came unto me seriously, I was to pass on.
Kweli shetani ni muuaji, na shetani anaweza kunyonga mtu hata siku zako bado.
Till the devil is a killer. And the devil can strangle somebody before your days come due.
Si kwamba yeye ana uwezo, lakini anakutenganisha na Mungu kwa kutokuamini.
It doesn't mean the devil has the power, but he'll separate you from God first, getting you to disbelief
Hata uwe peke yako, Mungu asiwe upande wako.
that you stay alone, God not to be on your side.
Na silaha kubwa kwa Mungu
And the greatest armor to God is faith.
ni imani. Imani.
Faith.
Anasema pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
He says, without faith, you can't please him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye kazi yake ni kukufanya uwe mbali na huyo Mungu
So his work is to move you far from God, getting you to sin,
kwa dhambi, na hata si kwa dhambi tu, maana hata kama una dhambi gani, Yesu alikuja kutuokoa na dhambi, lakini anakutenganisha na Mungu kwa kutokuamini.
and not only to sin, because whatever sin you have, Jesus came to save us from sin. But he'll get you to disbelief, separating you from God.
Uone ile shida yako ile, hakuna awezaye tena, Mungu hawezi.
You see your problem, then you feel that God can't fix it anymore.
Lakini Bwana akanijalia kuamini.
But the Lord enabled me to believe.
Akahubiri Disemba hiyo
He preached that December
mpaka nikasikia nimepata pumzi ya uzima.
till I felt I've got the breath of life.
Kumbe kufikia hiyo tarehe 31
Come 31st,
vita vitakuja vikali,
serious fights were to come to me.
kuanzia 30, 31 mpaka usiku wote.
From 30th, 31st, the whole night.
Ilikuja ile mwisho kabisa, lakini moyoni mwangu mkawa mna amani.
It came so critical. But in my heart, I had a lot of peace.
Tangu nyumbani mwangu mna amani, hata huku nje kwa ndugu na wadada nasikia amani.
From my home, peace. Amongst brethren, peace in me.
Zile moshi moshi umetoka.
All kind of dirt and smoky stuff had gone away.
Na hiyo ndio ilikuwa silaha ya mimi kupona.
And that was a weapon for me to be healed.
Basi vita viko kweli, lakini nina amani kwamba Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
So, the fights are there truly. But I have peace that the Lord never called me to die from the disease of acacia.
Kumbe ile amani ile ile na amani ile ile kawa hiyo ndio silaha ya kumfanya Mungu afanye kazi.
Yet the peace in me, and that very peace, that was the weapon forward to make God work in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashetani anaongea kweli, haifiki saa 6, lakini nasikia amani.
And the devil was talking to me truly. You'll never get to midnight. But I feel peace in me.
Nasikia amani.
I feel the peace laid in me.
Hata kule kufa sikuoni.
I don't feel death next to me.
Nasikia amani kwamba Mungu
I feel peace, God of the founder.
hakuniitia kufa na magonjwa ya laana, aliniitia uzima, tena niwe nao tele.
Never called me to die from this of acacia. He called me for wellness. And again, I have it abundantly.
Kumbe kutulia huko na amani hiyo, hivyo umependeza Mungu.
So that tranquility and that peace, that you've pleased God.
Hivyo umependeza Mungu.
You've pleased God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaniokoa kwa rehema zake.
God saved me.
Ndio nikaja nikafahamu kweli kumbe shetani kweli aweza kunyonga mtu.
That's why I came and realized truly, the devils can strangle someone.
Lakini roho hana mamlaka nayo ya kuiokoa.
But they don't have the power upon the spirit.
Ndio anasema tumuogope yeye ambaye anaweza kuua mwili na roho nayo anaweza kuiangamiza.
That's why he says we fear him, who can kill the body, and the spirit too can destroy.
Mungu wa Ibrahimu, wa Yakobo,
That is God of Abraham and Isaac.
wa Isaka na Yakobo.
Isaac and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, leo niko na mashetani alikuwa anasema sitaona 2002.
Okay then. That is there too. I'm here yet the devil told me I won't see 2002.
Haya, nimeongezewa siku.
More days have been added unto me.
Leo ni miaka 22
Today is 22 years
kutoka siku hiyo mpaka leo, miaka 20 na ngapi na mbili.
from that day to date. How many?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu bado anafanya kazi.
So, our God is still working.
Juzi mama mmoja akapiga simu kutoka huko jirani, anasema nilikuja hapo, ni jana alipiga simu, nilikuja hapo
The other day, one woman called from a neighboring country. She says, I came to your area.
nikawa chini ya titi langu kuna ishara mbaya
There was a sign under my breast.
imenitia hofu, lakini kwa mahubiri nikapata imani kwamba nitapona.
It got me to fear. But by the preachings, I got the faith I'll recover.
Na kwa maombi nilipotoka hapo akakauka vuu, leo ni mzima kwa jina lake.
And by the prayers, once I left, it dried up. Today, I'm well.
Mwingine tena kutoka jirani huku akasema mimi sikuwezeshwa kuja, lakini nilikuwa naangalia kwa runinga, mguu wangu ulikuwa una mateso humu ndani, sijui kuna nini, vita ndani ya mifupa ya miguu yangu.
The other one from the neighboring country, he says, I could not be able to come, but I was live streaming. My leg had serious pains. I don't know what was the cause. Very serious pains in my bone.
Lakini niliposikiza Injili, ulipoanza kushuhudia vile ulivyoishi na uchungu na wazazi, basi mimi nikasikia kama nguvu inaingia ndani mwangu kwamba hata wewe kinachokutesa ni uchungu.
But when listening to the gospel, when you started testifying how you live with the bitterness to your parents, I felt the power is coming unto me. That you to what is making you suffer is bitterness.
Ukashuhudia ulichukia wazazi, hata ukawa baba umemzika.
You testify you hated your parents. You had buried your father. Okay.
Anasema nilisikia kama kuna ngurumo.
He says, I felt kind of tremor.
Na ulipoomba na maombi kwa mahubiri hayo, anasema leo nakanyaga tena naenda mbio, na nilikuwa siwezi, naenda mbio.
And once you prayed intensively, by the same preachings, he says, today I'm moving very fast.
Oh, waambia tukuzeni Mungu wa mwanzilishi.
Okay? I told them, you glorify God of the founder.
Kwa hivyo silaha kubwa ni kujaliwa kupokea.
So the greatest weapon is being able to receive.
Kinasema chuo, wapokeao wanapewa uwezo kufanyika wana wa Mungu.
The Bible says those who receive are given the power to make the children of God.
Jaliwe kupokea.
Being able to be receptive.
Jaliwe kupokea kule moyoni.
Being able to receive in your heart.
Jaliwe kupokea la Mungu kule moyoni.
Being able to receive the word of God in your heart.
Kusema ndio kule moyoni.
Saying yes in your heart.
Kusema ndio kule moyoni.
Saying yes in your heart.
Hujafanyika kitu chema unachokitaka, lakini wewe itikia tu kule moyoni.
Nothing good has happened that you wanted, but you respond in your heart.
Ujaliwe roho ya kupokea tu kule moyoni.
Be enabled the Spirit to receive in your heart.
Kutafanyika kitu kesho.
Something will happen tomorrow.
Lakini
But,
mahubiri yanahubiriwa kama vile yule mtumishi wa Elisha,
like the servant of God Elisha,
njaa iko kubwa,
there was great famine.
lakini anaambiwa kesho kipimo cha unga,
But it's told tomorrow, a measure of flour,
haleluya, wa shekeli itauzwa kwa
hallelujah, shekel shall be sold,
unga wa shairi utauzwa kwa bei hii na unga huu.
and barley flour shall be sold for this cost.
Unga tena utokezee hapa kwetu ukavu huu wote.
Flour to happen in a dry area here.
Na anayenena si mtu wa kawaida, ni maneno ananena kwa imani kutoka juu.
And one speaking, not an ordinary person, was speaking by faith from above in heaven.
Hakujaliwa kuamini, maana yeye aliangalia jua kali lililoko, aliangalia ukame vile uko,
He wasn't. He looked at the dry sun. He looked at the dry spell.
na kumbe anayeongea anaongea maneno ya rohoni.
Yet when speaking, he was deep in spirit.
Yeye akaenda kwa akili kuangalia jua kali hili, ati kesho kuna kipimo cha
He leaned to his understanding, look at this, and that tomorrow, a measure of flour.
tunangoja kuona.
We are waiting to see that.
Aliona hakula, maana hakujaliwa kupokea.
He saw, but he never ate, because he wasn't able to receive.
Kwa hivyo siri ni kujaliwa kupokea.
So the weapon is being enabled to receive.
Wewe itikia tu la Mungu.
You respond to the word of God.
Hakujafanyika amani Lakini la amani, la kuleta amani linahubiriwa.
No peace has happened unto you. But the word to bring peace is preached.
Usiangalie kutokuwa na amani kwako, ujaliwe kuitikia ni kweli.
Don't look at your lack of peace. Be able to respond and say yes.
Likitia moyoni, kuitikia ni kweli.
In your heart, responding and saying yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuitikia kule moyoni ni kweli.
Responding in your heart and saying yes.
Kuitikia kule moyoni ni kweli.
In your heart, responding and saying yes.
Hiyo ndio njia ya kuleta amani.
That is a way to bring peace.
Usiseme kama ndio njia, mbona mimi nimejaribu na sijapata.
Don't say, if this is the way I've tried all means, nothing has come unto me.
Usijivike haki.
No, don't justify yourself.
Jione hujafanya kitu.
Feel you've done nothing.
Usijione kustahili, jione hujafanya kitu.
Don't feel deserving. Feel you've done nothing.
Sema ni kweli, Mungu ni mimi.
Say, truly, God, it's me.
Sijatenda inavyotakikana.
I've not done what I ought to do.
Sijatimiza neno lako kama linavyonena leo.
I've not fulfilled your word like it's spoken today.
Niwezeshe kutenda.
Enable me to execute.
Usiseme nimetenda mbona haijakuwa.
Don't say I've done, nothing has happened.
Ujaliwe kupokea.
Be able to receive.
Kesho uwezo wa mema utakuja.
Tomorrow, the power of good things will come.
Kuja. Ndio mimi nilikuwa na chungu nzima ya manyonge mengi, udhaifu, shida.
That's why I had so many infirmities with me.
Juzi tulipata mjukuu pale kwa njia ya ishara tu.
The other day, I got a grandchild in a very great sign.
Wah! Wiki moja mtoto ni kama ameoza mwili wote huu.
1 week a child, like the body is rotting.
Hata ataoshwaje hivi? Mwili wote unabambuka maji.
The body was peeling off.
Lengelenge kila mahali. Kama mtoto kana kesha kulia.
I said, the states came and he stayed overnight crying. What is it?
Kasema haya, wacha tuombe.
I said, okay, let's pray.
Kakakombea.
We prayed for the child, right?
Hatulali.
We could not sleep.
Kamtoto kadogo.
A very young child.
Yaani akashikiki bambuka mwili wote.
The body is peeling off.
Lakini nikasema Mungu, umetukuzwa wewe, Mungu wa wewe ndio umetukuzwa.
But I said, God, you've been glorified. You are the one who has been glorified.
Umedhihirisha kwamba neno lako ulilosema ukileta wana karibu na kuzaliwa utazalisha.
You've manifested your word that when you bring children close to birth, you'll give out.
Hata utukufu ni wako, umepewa wewe.
The glory is yours, you've been given.
Haya, tukuza jina lako.
Now glorify your name.
Kama ilikuwa Nuhu ufanye hivyo tena aoze hata iwe.
If you are to do so, the body to rot later, now you fulfill your way.
Haya, timiza. Lakini tunaamini wewe usimame kinyume na neno lako.
But we believe for you, you are not contrary to your word. Okay.
Simama nani, kaona ametiwa imani mama mzazi huyu.
Then the mother too was given the faith, the parent.
Nikaangalia.
I looked around.
Kasema ni joto, kasema si joto. Hivi ni vita hivi.
We thought it's heat. Those were fights.
Huu mwili wote vidonda tu.
The body, sores and wounds.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tunashukuru Mungu amwanzilishi.
But we thank God of the founder.
Amen.
Amen.
Leo vimeenda, amekuwa kama nyoka, ngozi imetoka imekuja nyingine nzuri yenyewe, uso umekuwa mzuri.
Today, all has gone away. Very soft. The skin is very soft. The body is now very much okay.
Vile nyoka huwa anajibambua vile, basi haya vinatoka na
How the snake can skin off.
leo unapata usingizi.
Today the child is sleeping very well.
Amen.
Amen.
Mungu yuko.
God is.
Mungu wa mwanzilishi yuko.
God of the founder is very omnipresent.
Mungu wa mwanzilishi yuko.
God of the founder is very present.
Vile alivyokuwa ilikuwa wajua hapa hakuna mtu hapa.
How the child was, you could despair.
Lakini leo anaangalia.
But today the child is very much okay.
Ngozi imekuwa nzuri yenyewe inakuwa.
The skin is very soft and okay.
Huko ana huko.
Because
Mmepona. Ni kama nyoka anabambua ngozi nyingine nzuri yenyewe inakuja, uso basi umekuwa mzuri.
the child has recovered. The devil was peeling off the skin, but now the good one has appeared.
Hata anacheza anaangalia huko na huko.
The child is chanting and playing around right now.
Basi mimi nikiangalia hivi nasema kweli Mungu yuko.
Right? So, then from there he said God is very present.
Ile hali iliyokuwa ile, hata tungeenda kwako huko kwa wataalamu ningesema basi hata wataagua nini hapa?
The state that happened, would we have gone to the experts? Truly, we don't know where they could treat the child.
Hiyo sindano itadungwa wapi? Nasema, lakini nikiangalia wazazi wenyewe wametulia.
But looking at the parents, they were so calm.
Sasa nasema nikajua hapa Mungu atafanya kitu.
I knew God will do something from that point.
Maana amepona.
The child has recovered.
Mambo mengine huwa yanakuja, mnapimwa, je, utasimama wapi?
Some things come. You are weighed. Where will you stand firm?
Haleluya.
Hallelujah.
Utasimama wapi?
Where will you stand?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and evermore.
Bado hajabadilika bado.
He has not changed yet.
Leo Waweza shika, unashika, umeshika.
Today you can carry the baby. It's very much okay.
Kumbe uso ni mwekundu wenyewe, lakini ulikuwa mweusi kila mahali, pipipi yenyewe yani ni na amebambuka ngozi, nyama yenyewe ndio hiyo kila mahali.
So the face was so brown, but now attacked, and the flesh was peeling, the skin was peeling off.
Na sasa wasi mwamosha, yeah, usiku kucha
I said, how do you want the child? Crying and crying.
wanakesha.
They stay overnight.
Basi wakikesha na mimi silali.
When they stay overnight, I could not sleep too.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanyamaza.
I was quiet from there,
Kamtazama Mungu wa.
beholding in God of the founder.
Kwa hivyo leo kuna neno la kukufaa wewe na mimi.
So today, there's a word to benefit you and I too.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Mungu hatuleti bure hapa.
God doesn't bring us here in vain.
Ana neno amelitayarisha la kukupeleka wewe hatua nyingine.
He has a word prepared to move you to another level.
Jaliwa kule moyoni kupokea, kama Yesu anavyosema, waliopokea walipewa uwezo, na Roho hatuji bure, huwa anaona mahitaji yako, mahitaji yangu, mahali umesita, ni wapi atakana uende hatua nyingine.
Being able to receive in your heart. As Jesus says, those who received were given the power, and the Spirit doesn't come in vain. Normally sees your needs, my request, where you've hesitated, where do you ought to move to another level.
Na kila wakati tunapokusanyika huwa Mungu ana makusudi.
And whenever we gather, normally God has a purpose.
Kwa hivyo jioni ya leo tega masikio, utatoka hapa bure, utatoka umeifahamu kweli, utatoka umekuwa kiumbe kipya moyoni mwako, si kwa mwingine, ndani ya moyo wako.
So this evening, be attentive. You don't leave this place in vain. You leave this place knowing the truth. You live being a new creature in your heart, not to somebody else, but in your own heart.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, mko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Tufunge macho
We close our eyes.
na ndugu mmoja afungulie ibada kwa maombi.
And one brother to start the service with a prayer.
Ambalo Baba umekusanya roho pamoja kwa ajili ya hilo neno ambalo tayari limetayarishwa ndani ya msaidizi wa mtumishi wako. Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa naamini Baba neno hilo linaenda kutufungua, linaenda kutubariki kwa sababu tayari wewe umelitayarisha kwa ajili yetu siku ya leo. Asante Bwana Yesu kutenda, asante Baba kututayarisha. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Karibu pastor, karibu.
Amen. Welcome, Pastor.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya tena.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi
I thank God the founder
aliye ndani ya mtumishi wake.
who dwells in his servant.
Kweli ni jambo la kufaa
Truly something worthy.
anaposema kupokea.
Whenever he says receiving,
Usipopokea huwezi kupata kitu,
if you don't receive, you can't obtain anything.
na tuko hapa kwa ajili ya kupokea,
And we are here because of receiving.
maana yeye hunena kwa bidii sana
Because he speaks so intensively that we may get our objective.
ili tupate lengo letu. Na Mungu wa mwanzilishi ni Mungu aliye mkuu sana.
And God of the founder is God who is so mighty.
Ukihesabu hizo miaka ambayo Mungu amekulinda,
When you count the years God has secured you, you see there are so many.
unaona ni nyingi sana, na hulipi kitu, unapona kwa imani, unaenda vizuri, lako ni kusikiliza.
And you don't pay back anything. You are healed by faith. You are moving very well. Yours is just to listen.
Kwa hivyo mimi ushukuru Mungu, huwa nasema nina ushuhuda,
So I thank God the founder. I normally say I have a testimony.
sisemi kwamba nitahubiri,
I'm not saying that I'm preaching today.
mimi nina ushuhuda.
I just have a testimony with me.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu Mungu wa mwanzilishi huyu amenitoa mbali
This God of the founder here has taken me from very far,
mbali sana.
very and farthest end.
Nilikuja hapa nikiwa sijijui,
I came here not understanding myself.
hata mavazi yenyewe ilikuwa shida.
The dressing code was a problem unto me.
Niliweza kuishi na mke wangu
I lived with my wife
miaka 27
for 27 years
bila nyumba mahali popote Kenya nzima.
without a house the entire country of Kenya.
Lakini baada ya kuja hapa kukaa na kusikiliza
But after coming here, sitting down and listening and loving forth,
na kupenda, leo nina mahali naweza kuingia nikalala.
today I have a place to stay in and sleep in.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa mimi husema
So I normally say,
Mungu huyu ni Mungu mwenye uwezo
this very God is God with the power.
na ni Mungu mwenye nguvu.
And it's God who is very strong.
Utamuona katika matendo.
You will see him in works.
Maana huwezi kuona Mungu na macho hivi.
Because you can't see God physically.
Mungu anaonekana katika matendo.
God is seen in works.
Na matendo yaliyonifanyia yeye inafanya niseme Mungu wa mwanzilishi yuko.
And the works he did unto me make me to proclaim God of the founder is very present and is very much living.
Tena yuko hai. Tena waweza kumuona ikiwa utapewa kusikiliza kisha upewe kupokea.
And you can see him if you will be given to listen, then be given to be receptive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kila siku twaja hapa ili tusikilize mtu wa Mungu yale ambayo anapewa, anatuongozaje, tuende tufanye lipi.
That's why every day we come here, that we listen to the man of God, whatever is given, how is he leading us? We go and do what forth.
Ukienda katika hilo, wewe unaona Mungu.
When we walk in the same, you will see God.
Kwa hiyo naomba unisikilize ushuhuda nilionao.
So I ask you to listen to me, the testimony that I have.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ushuhuda nilio nao huenda ikawa ikakujenga, na hata kama haitakujenga leo, basi utajengwa siku nyingine.
Because the testimony I have, maybe it will edify you somewhere. Even if it won't edify you today, so it will be edified one other day.
Maana neno la Mungu haishi, inazidi kuwa upya kila siku.
Because of the word of God is never weary. It's renewed day by day.
Kwa hivyo niko tayari ndugu zangu, nikitiwa nguvu na maombi ya mtumishi wake.
So I'm ready, brethren, strengthened by the prayers of the servant of God.
Maana mimi mwenyewe sina nguvu, mpaka nguvu nipewe kutoka kwa Mungu wa mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake.
Because personally I'm not strong. It's until I'm given the power from God of the founder, by the prayers of his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutaanza kuangalia Biblia.
So we'll start. We get to the Bibles.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili niwe na ushuhuda kama vile Mungu anavyotaka.
That I have a testimony as God wants.
Kitabu cha Mithali 1
The book of Proverbs 1:33.
mstari wa 33. Haleluya.
Hallelujah.
Naupenda sana hili neno.
I really love this word.
Maana nilipokuja kuokoka hapa, kawa nafanyishwa mashauri,
Because when I came to salvation here, we were taken to counseling.
mwisho nikaonywa.
Later on, I was warned.
Kaambiwa wewe usikii watu.
I was told you don't listen to people.
Sasa nikashindwa.
So I was surprised.
Mbona nasikia Biblia kila siku?
Why do I feel this way every day?
Lakini leo naambiwa sisikii mtu.
Today I'm told I don't listen to anybody.
Nilikujaona baadaye, kumbe waliniona.
I came and realized very late. So they saw me earlier.
Niko hapa lakini sisikii mtu.
I'm right here but not listening to anybody.
Natembea lakini sisikii mtu.
I'm walking but not hearkening to anybody.
Natumwa kuhubiri lakini sisikii mtu.
Sent to preach but I don't listen to anybody.
Kumbe mtu asiyesikia mtu huko mbele huenda akapata shida.
Yet one who doesn't hearken to anybody, in future problems can come upon him.
Maana ameonywa, ameongozwa, ameombewa, lakini kwa kuwa hasikii mtu, huko mbele aendako huko atakuja kuta mashaka.
Because he had been warned. He has been led forward. He has been prayed for. But because he can't listen to anybody, in future, wherever he's heading to, problems will come upon him.
Kama ni madeni yatajaa, magonjwa yatarudi,
If it means death, they'll be hit. Diseases will come in multiple numbers.
Chuki zitarudi, maana hasikii mtu.
Hatred will hit back because he doesn't listen to anybody.
Na tuko hapa kwa kusikiliza.
And we are here through listening.
Mtu asiyesikiliza hutatoka na kitu hapa.
One who doesn't listen, you won't leave this place with something.
Hapa utatoka bure, maana usikilizi mtu.
You leave this place futilely because you don't listen to anybody.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiongozi baba wetu mwanzilishi alipoenda kuokoka alipewa kusikiliza.
The leader found a father. When he went to salvation, he was given to listen.
Baada ya kusikiliza huyo mtu, ndiyo akatiwa nguvu, akaanza kanisa.
After listening to that person, that's when he was strengthened. He started a church.
Haleluya! Kwa neno kusikiliza.
Hallelujah. Through listening.
Lakini kama angeenda kule na hasikilizi, angeyumbayumba kama wahubiri wengi.
But would he have gone there and failed to listen? He would have been tossed like many other preachers, because that is happening to many preachers.
Maana alianza na wahubiri wengi sana. Mmoja nilikutana naye kule kwetu,
I found one in a village.
akaniuliza, wewe uko na Elisha?
He asked me, are you together with Elisha?
Nikamwambia ndio.
I told him yes.
Ah, huyo ni rika yangu huyo.
That is my age mate.
Tulianza naye pale Makupa Elimu.
We started together in Makupa Elimu.
Lakini mimi niliona sitaweza kushikana naye.
But I thought I could not work together with him.
Niko huku sasa.
I'm in this side now.
Hata kanisa hana.
He doesn't have a church.
Aliisha hivyo hivyo.
He just ended from that spot.
Lakini huyo mtumishi wa Mungu, missionary mzee Elisha, akapewa kusikiliza.
But the servant of God here, missionary the Elder Elisha, was given to listen.
Akapewa kusikiliza.
He was given to listen and given to listen.
Akapewa kusikiliza. Mwisho akatuachia kanisa kubwa ambayo leo tunafurahia.
Later on, he was given a church that today we are happy in.
Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi.
Let's clap for the God the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu akuajalie wakati wowote unaokuwa hapa, Mungu akupe kusikiliza.
So God to enable you. Any given time you're here, God to give you listening.
Mungu akupe kusikiliza.
God to give you to be listening.
Amen.
Amen.
Mungu akupe kusikiliza.
God to give you to be listening.
Utakuwa mshirika mzuri sana asiyekuwa na maneno mengi na watu.
You'll be a very good follower who doesn't prat and have issues with people.
Watu wanaposengenya ukai hapo.
Where people gossip, you don't join them.
Wanapoanza mambo mambo ukai hapo.
Whenever they cook some issues, you don't join them.
Maana wewe ulipewa kusikiliza.
Because you're given to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba msomaji
The reader,
utusomee kitabu hicho.
read for us the book of Proverbs 1:33.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimesikiliza mtu wa Mungu
I've listened to the man of God.
wakati nilikutana mambo huko,
When things came upon me,
kapigwa faini kubwa sana.
I was penalized, very huge fine.
Nilipotoka huko kotini,
When I came from the court,
moyo unapiga.
my heart was racing.
Wengine wananiambia kesi kama hii,
One tells me,
ile gari yako haitoki pesa ya maana,
your vehicle is not valuable.
wewe itabidi ile boma iuzwe.
Then you have to sell your homestead. Okay.
Boma iuzwe.
The homestead will be sold. Yeah.
Sikutaka hata kukaa nao tena.
I didn't want to stay with it anymore.
Nikaona wananitabiria mabaya.
I felt they are prophesying so evil things to me.
Lakini Mungu akiniajalia nikaja mbio hapa.
But God enabled me. I came very fast to this place.
Kaenda kumuona,
I went and met the man of God.
kamwambia mimi nimepigwa fine
I told him, I've been penalized and fined
kwa makosa yangu mwenyewe, hata hivi sijui nifanyeje.
because of my own mistakes. Right now, I don't know what to do for it.
Akaniuliza, na wewe mwenyewe unawaza nini?
He asked me, and what do you think about yourself?
Kamwambia mimi nawaza mambo ya WhatsApp,
I told him, I'm thinking of the WhatsApp group.
nichangiwe niende nilipe.
I contribute money, I go pay.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakaa akatulia.
He sat and settled.
Mwisho akaniambia haitakuwa hivyo,
Later on, he told me it won't be so.
mimi nitaomba, wewe enda kwa kasi ya Mungu,
I'll pray. You go and do the work of God.
yaache hiyo maneno hapo hapo ofisini kwake.
Leave that issue there. Right there in his office.
Basi nikatoka pale nikiwa na furaha, nasema kwa kuwa amesema yeye ati hakuna maneno, najua Mungu atafanya kazi.
So I left there, being very glad. I said, because he has said himself that nothing else, I know God will do the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilienda huko kanisani, kawa nahubiri, hata sina kilio, sisikii huzuni.
I went to church. I stayed with preachers. I was not crying to them. I don't feel the sorrow in me.
Kumbe Mungu ataonekana, maana nimetoka kwake, nimemsikiliza kwamba wewe nenda, wewe utaona Mungu.
Yet God was to be seen. Because I come from him. I've listened to him. That you go, you'll see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja mtu na shida zake, kamuombea, kaniambia nadai pesa mingi sana.
One came with his problems. I prayed for him. He told me, I want a lot of money.
Nikamwambia Mungu anaweza.
I told him, God is able.
Tukaomba na yeye.
We prayed together.
Baada ya maombi akaenda.
After the prayers, he left.
Afanya kunipigia simu akiwa Mombasa, asema nataka namba yako ya account.
Then he called me from Mombasa. He says, I want your account number.
Oh, basi nikamtumia.
Right? So I sent unto him.
Katuma hizo pesa 500,000.
Then he sent the money, 500,000. Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi baadaye akili yangu inaniambia labda si kweli, mungoje aje akusomee vizuri.
So later on, my mind was telling me it's not true. Wait for him to come and read to you clearly.
Alipokuja nikamuuliza, nimeona figa hapa, sijui ni kweli.
When he came, I asked him, I've seen some figures here. Is it true?
Akaniambia hiyo ni pesa nimekupa kwa ile shida iliyokule Nyanza, usichanganye injili na huzuni.
He told me that is the money I've given unto you. Because of the problem you have in Nyanza. Don't mix the gospel with the sorrows.
Wow, nilishangaa shangaa sana.
Really? I was so much surprised. I was very much surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale mambo yaliyokuwa kwa missionary, miujiza aliyokuwa akifanya, maongozi aliyokuwa akiongoza,
What was in missionary? The miracle is used to perform. The leadership he had to conduct.
leo yako hapa.
Today they are right here.
Hata usikubali kupotoshwa.
Don't accept to be misled.
Ukiona mtu amewacha barabara, urudishe polepole.
When you see one forsaking the track, you bring him.
Mwambie Mungu yuko. Mungu yuko hapa.
God is here.
Anafanya kazi mpaka kesho.
He works even to the future.
Kilichobaki
What is remaining now?
Ni wewe upewe kusikiliza.
Is you to be given to listen.
Hiyo ndio kazi tuko nayo hapa.
That is the task we have here.
Hatuko hapa kwa mashindano, hatuko hapa kwa erefu erefu,
We are not here to argue. We are not here behaving so wise.
hatuko hapa kiujuzi ujuzi.
We are not here because of our understanding.
Hapa kilichobaki kwetu hapa ni neno kusikiliza, na asikilizaye atakaa salama bila kuogopa mabaya.
What is remaining upon us here is the matter listening. And one hearkening will dwell safely without fearing evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku hiyo huko kotini nilipopeleka hiyo pesa, wakaniuliza unafanya kazi wapi?
That day in the court, when I took the money, they asked me, where are you employed?
Maana waliogopa, hali ni ngumu, alafu wewe unakuja na 300,000.
Because they feared. The state is so hard, then you come with 500,000.
Nikamwambia mimi ni mhubiri.
I told them I'm a preacher.
Unahubiri wapi?
Where do you preach?
Ah, nahubiri humu humu tu.
I'm preaching around here.
Basi unaonekana kanisa yako ina nguvu sana, una washirika wengi sana wewe.
So it sounds your church is so powerful. You have so many followers with you.
Maana wao wanajua wale wanaohubiri chini ya wasungu fulani ndio wanaweza kupata pesa kama hiyo.
Because they know those who preach under some white people are the ones who are able to raise such fund.
Lakini sisi hapa tuna mtu.
But for us here, we have the man of God.
Si hapa tuna mtu.
We have the man of God with us here.
Amen.
Amen.
Kama singemsikiliza
Would I have failed to listen to him, I would not have seen God.
singeona Mungu. Kama ningetoka mbele yake niende nikaanze mambo ya WhatsApp,
If I would have left before him, go and start a WhatsApp group, I wouldn't have succeeded.
singefaulu. Je, uko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hapo ukija na shida gani,
Whatever problem you have when you come here, however big or minor it is, go unto him.
liwe kubwa ni ndogo, umuendee. Je, utapewa kusikiliza?
Will you be given to listen then?
Maana shida iko hapo.
Because the problem is here.
Wale waliokataa kusikiliza walipata hasara wakaondoka.
For those who refuse to listen, they ended to losses and left.
Waliokataa kusikiliza.
Those who refuse to listen.
Waliokataa kupokea wao nao hawakufaulu.
Those who refuse to receive, they never succeeded to.
Kumbe siri kubwa ni kusikiliza.
So the greatest weapon is listening.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukakutana naye nje akupe neno tu, si lazima mashauri.
When you meet him also there, just to give you a word, you don't need counseling.
Nenda ukafanye hivi, wewe toka na hilo, toka na hilo, utaona Mungu sasa hivi.
Go and do this. You live with that word. Live with that word. You'll see God instantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kusikiliza, neno kusikiliza ni neno muhimu sana.
The word listening. The word listening is a very important word indeed.
Wale waliokataa kusikiliza wazazi,
Those who refuse to listen to their parents, today we are still crying.
hata leo tunalia, na siku zimepita, umekuwa mzee, mzazi naye alikufa, sasa ni kubangaisha tu.
And the days have passed, you are growing old right now. The parent died. Now you are just wandering and loitering around.
Oh, ningejua ningesikiza mzazi.
Would I have known I would listen to my parent?
Kama ungesikiliza mzazi leo hii ungekuwa mbali.
If you would have listened to your parent, today, you'll be very far.
Kama ningesikiliza mzazi leo hii ningekuwa mbali.
If I would have listened to my parent, today, I could be very far.
Lakini kwa kukosa kusikiliza, mambo mengi yameharibika.
But through failing to listen to my parents, so many things were distracted.
Mambo mengi yameharibika.
So many things were spoiled.
Mambo mengi yameharibika.
So many things were turned upside down.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaoa husikilizi, unaonywa husikilizi, unafundishwa husikilizi.
You marry not listening. You are warned, you don't listen. You are taught, you don't listen.
Leo uko wapi?
Today, where are you?
Amen.
Amen.
Leo uko wapi?
Today, where are you?
Mimi nilikuwa sisikilizi,
I could not listen.
najijua kabisa.
I know myself very well.
Kasumbuka hapa kwa injili sana, lisumbuka sana.
I really suffered in ministering. I really suffered.
Mara naishi huku, mara nahamia huku, mpaka nikapewa jina mhubiri wa kuhamahama,
At times I'm living this side, then I moved to another area, till I was given and I was named after a preacher who doesn't have a permanent place to stay.
mhubiri asiye na makao. Haleluya.
Hallelujah.
Ripoti katoka huko Mole muko.
The report came from Mowlem.
Ah, huyu yuko hapa lakini mara yuko Soimining.
He's here, but at times he's moving to other areas.
Kule nilinunua mashamba matatu.
I bought 3 farms there.
Hakuna hata moja niliishi ndani.
There's no one single farm I stayed in.
Wenyewe wakanigeuza.
Then they changed later.
Na hapa niliambiwa neno.
And I was told a word here.
Ndipo mama mwanzilishi alifuata habari,
Doesn't the founder mother go the report?
akaniita nyumbani kwake.
She called me in her home.
Nilienda nikitetemeka, maana sijui nimeitiwa nini.
I went there trembling because I don't know what is.
Lakini akaniuliza, kwenu ni wapi?
But she asked me, where do you come from?
Hiyo ndio swali alianza nayo.
That is the question she started with.
Ambia kwetu ni huko Migori huko.
I told her I come from Migori.
Ulitokaje Migori?
How did you leave Migori?
Kamweleza.
I explained to her, right?
Oh, haya sasa nenda ukafunganye.
Now, go and pack.
Utoke Mowlem mpaka kwenu, usiende kuhubiri.
Leave Mowlem to your home back in the village. Don't go for the ministry.
Alikuwa nimetumwa Uganda.
And I was sent to Uganda at that time.
Kaendea dada, nilipoeleza dada, dada akakataa.
I went to my wife. When I told my wife, she refused.
Aniambia wewe umeogopa mama.
She told me, you fear the founder mother.
Badala ya kueleza kitu kinachoendelea hapa, tumechimba kisima, tuna mpango ya kupanda mboga.
Telling us something that is happening. We've dug a well here. We have a plan here to plant.
Wewe unaniambia tuame tuende wapi?
Now you are telling us to move and go where?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikarudi tena kwa mama.
I went back to the founder mother.
Mama akaniambia nenda, nenda ukafunge kuku kwa nyumba wache.
The founder mother told me, go and lock your chicken in the house and leave.
Chukua mattress na sufuria na watoto uondoke.
Take your mattress and your pants and the children. Leave.
Wow.
Really?
Nikafika pale.
Then I go to the place.
Sikuongea, nilikuja na gari nimekodisha.
I just came with a car hired.
Kuku yote ndani.
All the chicken in.
Hatujui zitakaaje.
We never knew how the chicken will stay.
Tuliingia na gari mpaka Kisumu.
I got with the vehicle to Kisumu.
Meacha mbuzi, meacha nyumba, meacha viti, maana nimeambiwa haraka uondoke.
Left the goats, left the house, left the chairs, because I've been told immediately leave.
Huko ninakokuambia uende, huko ndiko baraka zako ziko.
Where I'm telling you to go, that's where your blessings are.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu, baada ya kusikiliza mwanzilishi na kumpokea yale ambayo nimeona kule, kumbe ilikuwa ni Mungu kweli.
Brethren, after listening to the founder and receiving her, what I've seen, it was truly God.
Maana mimi niliapa sitaishi na watu wa kwetu karibu.
Because I saw, I'll totally never live with my own people.
Niliapa kabisa.
I swear myself.
Haleluya. Lakini kwa kusikiliza pale ndiyo nikapata kibali cha kuishi.
Hallelujah. But through listening to the founder mother, I got the favor to live.
Je, wewe unasikiliza?
Do you listen?
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Unasikiliza?
Do you listen?
Neno kusikiliza.
The word listening.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil.
Amen.
Amen.
Hapa unaweza ukaonywa
You may be warned here.
ukatae kusikiliza.
Then you deny to receive.
Hapa unaweza ukatumwa ukatae kwenda.
You can be sent in this place. Then you refuse to go.
Hapa unaweza kuongozwa ukatae kuongozwa.
You can be led in this place. Then you refuse to be led.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndiyo chanzo cha mabaya.
And that is the genesis of evil.
Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu amekataa kusikiliza.
So many people backslide because they are refused to listen.
Watu wengi wanaingia hasara kwa sababu amekataa kusikiliza.
Many are getting to losses because they've refused to listen.
Na neno kusikiliza ni neno muhimu sana.
And the word listening is a very huge factor indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Unaposikiliza unaenda kupokea kitu.
Whenever you listen, you go and receive something.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafanya na serikali,
Maybe you're working with the government.
uko kwa ofisi kubwa, alafu ukatae kusikiliza yule director,
You're in a very big senior office. Then you refuse to listen to the director.
atakutoa pale akuweke kwingine, maana humsikilizi.
He'll move you out and get you to another area because you don't listen to him.
Asema huyu mtu simtaki hapa,
He'll say, I don't want this person here because he doesn't listen to me.
maana hanisikilizi. Au peleke Northeastern, pigana na mashifta huko.
Take him to the northeastern area. Go and fight with the shifters there.
Umeleta hasara kwako, maana wewe mwenyewe usikilizi.
You brought a cause, a loss to you because you don't listen.
Usalama unaondolewa.
The safety is taken aside.
Ukiona mtu asikilizi, kitu cha kwanza usalama wake unaondolewa.
When you see one not listening, the first thing is the safety will go away.
Kama alikuwa na maaskari wanaondolewa.
Because if you hear the soldiers, they'll be taken away.
Ana nyumba ya serikali ananyang'anywa.
You have the government house, you'll be denied.
Maana wewe umefika mahali usikilizi.
Because you've got to a place, you no longer listen.
Amen.
Amen.
Usikilizi.
You don't listen anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. You no longer listen.
Usikilizi. Shida ulio nayo usikilizi.
The problem you have, you don't listen.
Ugonjwa ulio nayo usikilizi.
All the wrangles you have, you don't listen, that is.
Taabu ulio nayo usikilizi.
The problems you have, you don't listen, that is.
Hata unajiletea laana bure.
You are causing curses to yourself.
Oh, mimi sijui na laana gani?
I don't know what curse do I have.
Laana uliona wapi?
Where did you see the curse?
Si Mungu ndiye anajua una laana.
It's God who knows whether you have a curse.
Lakini huyu anayekuambia, je, unamsikiliza?
But what I'm telling you here, do you listen to him?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Neno muhimu sana.
A very good word indeed.
Unaweza kupata tabu bure.
You can end into losses and problems.
Mimi nimekaa hapa tangu nije nikiwa na hali mbovu.
I've stayed here from the time I came here, so destitute.
Mbovu kabisa.
Very destitute in life.
Makao sina,
I never had a home.
Watoto wangu walinishinda kusomesha.
My children, I could not school them.
Natafuta secondary ya hivi hivi.
I was seeking for just a low level secondary school.
Kasikiliza
I listened again.
baba wetu mchungaji,
Our father, the shepherd of the Lord, I listened to him so intensively with a lot of power.
kamsikiliza sana. Kanitia nguvu kabisa. Niambia hakuna kitu ambayo haiwezekani.
He told me there's nothing impossible.
Kasema ni kweli.
I said, it's very true.
Nikaona sasa watoto naweza kupeleka shule iliyo muhimu kidogo.
Now I saw my children, I could take to a more better school.
Oh, kumbe ni kusikiliza.
Okay, so I've listened from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wale waliokuwa na Yesu waliokataa kumsikiliza
Those who refused to listen to Jesus, wherever they went,
kule kwao walikokwenda kule, miujiza haikufanyika, walikataa kumsikiliza.
miracles were not performed. They refused to listen to him because they were saying,
Maana walikuwa wanasema si huyu ni kijana wa huyu mzee anatengeneza viti hapa.
this is the boy to the carpenter around here.
Sasa haya anayosema ametoa wapi?
So whatever he's saying, where did he get it from?
Huyu si ni mtoto wa seremala huyu?
This is the son to the carpenter here.
Si ndugu zake tunawajua?
We know his siblings.
Sasa huyu anatuambia nini huyu?
Now what is he telling us here?
Wale waliokataa kumsikiliza Yesu hawakupata faida katika uongozi wake.
Those who refused to listen to Jesus, they never got any profit.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena kitabu kingine, Mambo za Nyakati wa Pili
Read for us again. Another book, that is the book of Chronicles
20:20.
20:20.
Kinasemaje?
What does it say?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba tu usikize ushuhuda wangu.
I ask you to listen to my testimony.
Neno moja tu.
Only one topic.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Kuto kusikiliza huleta hasara.
Not listening brings losses and brings destruction so hugely.
Tena huleta uharibifu mkubwa. Kukataa kusikiliza.
Refusing to listen.
Tusomee.
Read for us.
Kinasemaje?
What does it say? 2 Chronicles 20:20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa watu walitoka asubuhi mapema.
These people rose up very early.
Sijui walikuwa wanaenda maombi.
I don't know whether they were going for prayers.
Yehoshafati akawaangalia, akasema hawa watu kuna neno imepungua ndani yao.
Jehoshaphat looked at them and said, these people here, there's something limited in them.
Wamejitoa kweli, wameamka asubuhi mapema, wanaenda maombi, lakini kuna kitu kimepungua hapa.
They've given themselves truly. They woke up very early in the morning, going for prayers. But there's something lacking in them.
Amen.
Amen.
Akawaambia, sikilizeni enyi
He told them, listen unto me,
Yuda
O Judah,
na wenyeji wa Yerusalemu.
and the inhabitants of Jerusalem,
Hata sisi wa Mariakani, sisi wenyeji wa Mariakani, tusikilize mtumishi wa Mungu.
even as two in Mariakani. As inhabitants in Mariakani, we listen to the servant of God,
Wenyeji.
an inhabitant.
Na si rahisi mwenyeji kusikiza mtu.
And it's not easy for an inhabitant to listen to somebody.
Si rahisi.
It's not easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali umekaa miaka yote, umeona kila kitu, umejua kila kitu, umejua historia ya kanisa, umejua vile ilivyoanza.
Where you've stayed all your years, you've seen everything. You know everything happening. You've known the history of the church. You've known how it started.
Leo unaambiwa usikilize.
Today you're told, you listen.
Si rahisi.
It's not easy.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine hata huyu mzee Zia,
Some, even our elders here.
wao mzee Zia aliwapata hapa. Keti tu baba. Mzee Zia aliwapata hapa.
Pastor Zia found them right here.
Sasa leo anasema, sasa huyu mzee Zia anajua nini?
So today they say, now, does he know anything here?
Anajua chimbuko la kanisa.
When we just came here recently, that's why God says,
Ndio Mungu anasema, nyinyi wenyeji wa Mariakani,
you inhabitants of Mariakani, listen to the man of God.
sikizeni mtu wa Mungu. Sikizeni mtu wa Mungu.
Listen to the man of God.
Sisi ambaye ni wahubiri wake tumsikilize, ndipo tutafanikiwa.
For us who are his preachers, we listen to him. That is when we shall prosper.
Hapo ndio kutatokea mafanikio.
That's where we'll get the prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kununua plot usipomsikiliza.
You can't buy a plot if you don't listen to him.
Huwezi.
You can't.
Hata ukafanya nini. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi ukanunua gari lako hilo usipomsikiliza.
You can't buy your own vehicle if you don't listen to him.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Sikiliza nabii.
Listen to a prophet.
Yeye hajatuambia yeye ni nabii.
He has not told us he's the prophet.
Lakini Biblia inatuongoza yeye ndio nabii wetu.
But the Bible leads us. He is our prophet.
Sasa tukiwa na nabii na sisi ni wenyeji wa Mariakani, sasa Mungu anatuambia nyinyi wenyeji wa Mariakani, wahubiri wa Mariakani, sikizeni huyo nabii.
So once we have a prophet with us, and we are inhabitants in this place, so God tells us, you inhabitants in Mariakani, preachers in Mariakani, listen to the prophet.
Hapo kuna kufanikiwa na hapo kuna kuthibitika.
There's prosperity and there's being established.
Mambo mawili.
Two things happening.
Uthibitike, ujulikane kwamba unatokana na yeye
That you may be established and be known that you come from him,
huko uendako huko.
wherever you'll be going.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliponipa kale kagari ya kwanza ile Probox.
When God gave me the first vehicle, the Probox,
Sasa kule nyumbani wakasema na majini.
now at home they said I have genius with me.
Huyo alienda Mariakani huko Mombasa.
He goes to Mombasa,
Sasa kule Mombasa kuna majini.
and Mombasa, they're magic spirits.
Huyu mtoto wa Ochieng apate gari wapi?
Where will he get the vehicle from, truly?
Hizi ni majini tu amepewa, Ndio ikamuibia gari, sasa ana gari.
These are magic spirits given unto him. Now they brought me a vehicle.
Wakagoma hata kuja kwangu.
They could not even come to my home.
Wale jirani hawaji kwangu.
The neighbors could not access my home.
Sema hiyo boma ina majini.
They say I have magic spirits.
Maana mwanzo wetu tuwajulikana ni watu maskini.
Because our beginning, we were known to be very poor people.
Hivyo ndio inajulikana pale.
That was so pronounced to them.
Sasa huyu maskini anapita pita hapa na gari kivipi?
Now this poor person here, passing here with a vehicle, how?
Mimi nilipewa kusikiliza mchungaji wa Bwana akiwa ameketi pale, nikapewa kumsikiliza, pewa kumsikiliza, pewa kumsikiliza.
I was given to listen to the shepherd of the Lord. When he was seated down there, I was given to listen to him and listen to him, repeating, listening.
Mwisho akaniuliza, wewe hutaki gari wewe?
Then he asked me, don't you want a vehicle with you?
Kaambia baba, nataka.
I told him, I want, Father.
Haya, pokea kutoka leo.
Now receive from today.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Nyinyi wenyeji wa Mariakani,
Inhabitants of Mariakani,
ili branches za nje waone vile tumefanikiwa,
so that the outer branches to see how we prospered,
wale wa ndugu zetu wanaokuja wale.
our brethren who normally come.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma tena pazuri hapo,
Read for us again the same. Very nice.
naipenda sana hiyo Biblia.
I really love that verse.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall he be established. Believe his prophets, so shall he prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu Yehoshafat alifanya kuwaomba,
Jehoshaphat requested them, you inhabitants, listen unto me.
nyinyi wenyeji nisikilizeni, nisikilizeni.
Listen unto me.
Muna nabii, bila yeye hautafanikiwa.
You have a prophet. Without him, you won't prosper.
Nabii unayo,
And
nabii unayo, anaweza kakuongoza, atakupa elimu, atakuombea, utatoka mbele yake.
you have the prophet with you. He can lead you forward. He'll give you the knowledge. He'll pray for you. You leave his sight.
Je,
Now then,
umemwamini?
have you believed in him?
Amen.
Amen.
Unaamini huyo nabii?
Do you believe in the prophet?
Ikiwa utaamini nabii, utathibitika.
If you believe in the prophet, you shall be established.
Hata washirika watakuona, hata watu watajua huyu anaamini nabii, huyu anaamini nabii, huyu amepokea nabii.
The followers will see you. People will know clearly. Truly you believe in the prophet. You believe in the prophet. You receive the prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu amepokea nabii.
You've truly received the prophet.
Huko ndani alipokea nabii.
In you, you receive the prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepokea nabii.
You've received a prophet.
Ndio haya mafanikio haya.
That's why you see the prosperity here.
Amen.
Amen.
Haya mafanikio bila shaka alipokea nabii.
The prosperity we see here, undoubtedly he received a prophet.
Hii mafanikio yake hii, huyo mtu alipokea nabii.
The prosperity is happening here. This man must have received a prophet.
Hii si bure hii.
It's not happening in vain here.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno muhimu sana.
Very good and important word indeed.
Neno muhimu sana.
Very important word.
Neno muhimu sana.
A very important word.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unakaa wapi, haijalishi uko mbali gani, haijalishi wewe ni wa wapi,
It doesn't matter who you are. It doesn't matter wherever you stay. It doesn't matter how far you are. It doesn't matter your location.
ni nabii.
He is a prophet.
Ukishapewa kumwamini,
Once you're given to believe in him,
basi nenda sasa.
so go thy way.
Huyo Mungu wa missionary atatambaa mbele yako.
This God of missionary shall move before you
Hata wewe mwenyewe utashangaa.
till you'll be amazed.
Tena utasikia kuwa na amani.
Again, you'll feel at peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanikiwa tena unathibitika.
You prosper, again you'll be established.
Unafanikiwa tena unathibitika.
You prosper and be established.
Unafanikiwa tena unathibitika.
You prosper and be established.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati ule wa nyuma,
During the past era,
marehemu Mzee Mnyambo
the late Pastor Mnyambo,
akataka ninunue uwanja pale.
he wanted
Ninunue uwanja.
me to buy some piece of land here.
Ilikuwa 20,000 tu.
It was only 20,000 shillings.
Nikakataa huko moyoni.
I refused in my heart.
Lakini kwa kinywa nilikubali.
But with my mouth, I accepted.
Kwani nilinunua?
Did I buy truly?
Sikununua hata leo.
I didn't buy even today.
Ili ithibitike huja muamini, hiyo kitu unayotaka utaiona.
For I to be confirmed, I've not believed in him, I won't see what I wanted to.
Hii ndio inathibitika kwamba huyu hatuko pamoja.
It was very clear that we are not together.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja hapa,
I came here.
nimeshindwa kulipa mahari ya mke wangu
I could not pay my wife's dowry for 10 years.
miaka 10. Nimejificha huko Digo,
I had hidden myself in the Digo land,
ndani kabisa kunaitwa Muhaka.
down there called Muhaki.
Hata si rahisi watu kufika huko.
Not easy for people to access that area.
Na kunywa madafu tu.
It's only
Na kunywa madafu.
and drinking some green coconuts.
Nikaja hapa, kaulizwa na missionary, huyo mke ulionayo umelipa?
I came here then. I was asked by missionary, the one you have next to you, have you paid the dowry?
Kaambia mzee sijamlipa na sina kazi.
I told you I have not paid. I don't have the employment with me.
Akaniambia hapana.
He told me no.
Mzee alifuata pole pole.
He followed me politely.
Mwisho akaniambia nenda ukanunue kitabu yako moja na ya mzee Mnyambo.
Later on he told me, go buy a book, one for you and one for Pastor Mnyambo.
Sasa kila wakati ukija peleka pesa kwake.
Now every time you come here, bring money to him.
Unaandika kwako, unaandika kwake.
I write to your book and to his book too.
Nikasikiza nabii.
I listened to the prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakuambia nilikusanya pesa,
I tell you, I collected money.
nilifanya kuitwa ofisini.
I was called to the office.
Mbona pesa zako zimefika 10,000?
I was told your money is now 10,000 shillings.
Na kule kwetu ng'ombe ilikuwa shilingi 800, 700.
And in our place, the bulls were sold 700 or 800 shillings.
Haya, nikaambiwa enda kanisa ya Kapchorop, ukisha hubiri enda kwenu.
Now I was told, go to Kapchorwa branch. After preaching, go to your home.
Nikaenda nyumbani.
I went home.
Kaeleza mama, kaniambia mwanangu tununue ng'ombe.
I told my mother. She told me, my son, let's buy a cow.
Nilipeleka ng'ombe 4
We took 4 of them
kule kwa mkwe wangu.
where my wife came from.
Walifurahi wale watu.
How those people were happy for 10 years.
Miaka 10. Miaka 10.
For 10 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipomaliza wiki 2 nikarudi hapa.
After 2 weeks, I came here.
Kakusanya tena.
I collected again.
Nikapeleka ng'ombe 3.
Then I took 3 more.
Ikafika 7.
They were 7 in number from there.
Mzee akaniambia sasa usiache Mnyambo.
The man told me, now, don't forsake Pastor Mnyambo.
Huyo ndiye atafanya ulipe mahari.
That is the one who will make you pay the dowry.
Naye Mnyambo alikuwa mkali.
He was very stern.
Asema nikuone huleti.
He says, let me see you not bring the money.
Sasa nikipata napeleka.
Whenever I get the money, I take to him.
Kipata napeleka.
Whenever I get the money, I took to him.
Kipata napeleka.
Whenever I get the money, I took to him.
Kule kwao dada, hiyo miaka 10 ambayo nilikaa haikuonekana tena.
Where my wife came from, for 10 years I stayed, was no longer seen.
Maana nimelipa ng'ombe 12, kisha nikajengea mama mkwe nyumba.
Because I paid 12 cows. Again, I constructed for my mother-in-law her house.
Na Na mimi nilikuwa naitwa mkora.
And I was called to be so crooked.
Huyo mtu amechukua mtoto wetu, mtu mkora mkora.
Just this man has just taken our daughter here.
Kwa kusikiliza nabii.
Through listening to a prophet.
Umeokoka kweli, lakini huyo nabii unaye?
You are saved truly, but the prophet, do you have him?
Neno lake linakaa ndani mwako?
Does his word abide in you?
Neno lake unapokea?
Do you receive his word?
Neno lako unafanyia kazi?
Do you work with his word?
Neno lako linakaa moyoni mwako?
Is his word staying in your heart?
Neno kusikiza nabii.
The word listening to a prophet.
Ndio unaona hawa walikuwa kundi
That's why you see these people. They were a multitude.
wamerauka, lakini Yehoshafati akawa mwerevu.
Rose very early. But Jehoshaphat was very wise.
Sema hapana, hii safari ngojeni kwanza, nataka niwaagize neno.
He said, no, for this journey, stop it. I want to ask you something here.
Wakaagizwa.
They were instructed.
Sasa hata kama mwaenda, lakini nabii mnayo.
Now, if you are going then, but you have a prophet with you.
Mnaenda, lakini nabii unaye.
You are going, but you have a prophet with you.
Waenda Voi, nabii unaye.
You are going to Voi, you have a prophet with you.
Waenda VOK, nabii unaye.
You are going to VOK, you have a prophet with you.
Waenda Mwanguda, nabii unaye.
You are going to Mwanguda, you have a prophet with you.
Hapo ndipo utafanikiwa wewe na wale pia.
Wherever you are, you will be established. And other people too.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kufanikiwa hapa bila kuwa na nabii.
You can't prosper in this area without having a prophet with you.
Tutadanganyana mpaka lini?
You deceive each other till when?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata nafikiri Mama Mwita alipokea nabii.
I feel Mama Wita received a prophet.
Hajafilisika kutengeneza viti mpaka leo.
She's never bankrupt even today.
Neno kuwa na nabii.
The word having a prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kuwa na nabii.
Having a prophet with you.
Bwana sasa.
Amen.
Neno muhimu sana.
A very good, important word indeed.
Kumbe mambo mengi yanaharibika baada ya kukosa kuwa na nabii.
So many things are distracted because of lacking the prophet with you.
Utaona mambo mengi yanaharibika.
You will see so many things are distracted.
Utaona ndoto zako hazitimii.
Your dreams will never come to pass.
Utaona haja ya moyo haitimii.
Your request will never be fulfilled.
Kumbe umekataa kusikiliza Yehoshafati.
Yet you refuse to listen to Jehoshaphat.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama wewe ni mwanakwaya
Even if you're a choir member
na usikilizi huyo mwalimu wa kwaya, na kuambia hutafanya vizuri, utaona mnakosana kila siku.
and you don't listen to the choir master, I tell you, you won't perform well. You'll be disagreeing every day.
Mara umechelewa, mara wewe nilikuwa na hili.
At times you're late. At times you've been, no.
Kule kumpokea, kule kumsikiliza, yale masharti aliyoitoa,
Receiving him, listening to him, the work he gave unto you,
vile anaongoza hiyo kwaya, umekataa.
the way he's leading the choir, you're denying.
Sasa kwa kuwa umekataa, nakwambia hutafanikiwa.
So because you've stopped him, I tell you, you won't prosper.
Hutafanikiwa.
You won't prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutafanikiwa.
You won't prosper.
Ni ngumu kufanikiwa.
It's very difficult for you to succeed.
Ngumu sana kufanikiwa.
Very difficult to succeed.
Mambo za Nyakati wa Kwanza 28
First Chronicles 28,
mstari wa 9.
9.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi kwa kusikiliza
Through listening,
nimeona mafanikio.
I've seen the prosperity.
Nashukuru sana.
I'm so grateful.
Tusomee.
Great for us.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Amen.
And thou, Solomon, my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart and with a willing mind. For the Lord searcheth all hearts and understandeth all the imaginations of the thoughts. If thou seek him, he will be found of thee. But if thou forsake him, he will cast thee off forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Yoyote aliyekataa kusikiliza Mungu wa missionary
Whoever refuses to listen to God of missionary, today is crying,
analia, akikaa anahuzunika.
sitting down and sorrowful.
Maana kinasema
Because the Bible says,
utatupwa milele.
you will be cast forever.
Na ukishatupwa pa kuanzia huna.
And once you're casted away,
Pa kuanzia huna.
no place is there for you to start from.
Na chanzo chake ulikataa kusikiliza.
And the beginning, you refuse to listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikataa kusikiliza.
You refuse to listen.
Ulikataa kusikiliza.
You refuse to listen.
Utatupwa kisha milele.
You'll be cast away again forever.
Utatupwa kisha milele.
You'll be casted away forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pepo ni mjanja, hata kubali ujue kwamba wewe husikilizi.
And the devil is very wise. He won't accept you to know that you don't listen.
Hilo neno utanyimwa.
You will be denied that knowledge.
Hilo neno utakuwa naye.
You won't have that knowledge with you.
Utakuwa unatapatapa.
You will be wandering around.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara huko, mara huko.
Attend this area, this area, this location, and prattling around.
Mara maneno mengi yasiyosaidia.
Something that doesn't help you totally.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe muhimu ni kusikiliza.
Yet, most important is to listen.
Muhimu ni kusikiliza.
The important matter is to listen.
Hata kama umekuja, elimu imejaa,
Even if you've come, the knowledge is very full in you.
elimu umejua kila kitu, lakini ni usikilize hapa.
Very knowledgeable. You know everything with it. But today, listen to this man here.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro alipatikana baharini
Peter was found in the sea,
nashughulika na mambo ya samaki,
really busy fishing.
na kule baharini hatuvai suti, kule ni matambara, maana maji yafika hapo, matambara matambara matambara.
And in the sea, we normally don't go with a suit. We normally have garments for fishing because the water is normally flooded at times. He just had rags.
Hata kuna lugha wanatumia huko.
They have a language in the sea during fishing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama uko uchi,
Even if you are naked,
umeinama kwa mdomo wa mwenzako, wanasema si kitu.
maybe you are bending, they say that's nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani uko uchi uchi.
You're just naked halfway, can't.
Sasa Petro alipoona Yesu alimfurahia, akampenda.
So Peter, when he saw Jesus, he was happy and embraced him. He loved him.
Alipoamua twende, aliacha kila kitu pale.
When he was told, let's go, he forsook everything right there.
Walipoenda mbali, ndio akaanza kumuuliza, lakini huko tunaenda tutapata nini?
When they went very far, he asked, wherever you are going, what will you get?
Ndio akaanza sasa kumuuliza.
Then he started asking from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoelezwa hata hakutaka kurudi nyumbani.
When he was told, he never wanted to come back home.
Amen.
Amen.
Akaenda moja kwa moja mpaka mwisho akapewa funguo.
He went straight away. Till later on he was given the key.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijana hapa sikiliza.
Are you here? Listen.
Umzee hapa sikiliza.
You are stricken in age here. Listen.
Una miaka mingapi?
Whatever number of years you have, listen.
Sikiliza. Umekuja jana, sikiliza.
Whether you came yesterday, listen.
Nawe utafanikiwa.
And you will prosper.
Utafanikiwa.
You will prosper.
Amen.
Amen.
Nawe utashangaa ukifanikiwa.
And you'll be surprised when you prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuja hapa nikakuta pastor wangu Ismael
I came here and found Pastor Smiley right here,
akiwa mhubiri hapa.
being a preacher right here.
Amenihubiria sana
She has preached unto me so much.
nikiwa nashindana na nyumba yangu.
When I was at fights, she's the one who knows me much.
Huyu ndiye ananijua zaidi. Tangu natoka chini ananihubiria, ananihubiria, na yeye hachoki.
From the beginning, the first levels, she used to preach unto me, preaching unto me. And she never got weary.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho nikasema huyu ndiye mhubiri wangu.
Later on, I said she is my preacher.
Nilikuwa napewa kumsikiliza.
I was given to listen to her.
Siku moja akazima vita kali sana ndani ya nyumba yangu.
One day she cooled down very serious fights in my house.
Nilikuwa kule Taru.
In Taru.
Akazima vita kali.
She cooled down very serious fights in my house.
Alipotoka nilisema ni basi.
From there, I said it's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipopewa kusikiliza, wokovu itakuwa mlima.
If you are not given to listen, salvation will be so difficult.
Usipopewa kusikiliza, uponyaji itakuwa ngumu.
If you are not given to listen, healing will be difficult for you.
Usipopewa kusikiliza, kufanikiwa ni ngumu.
If you are not given to listen, prosperity will be difficult to you.
Usipopewa kusikiliza, kwenda mbele hutaweza.
If you are not given to listen, moving forward will be difficult for you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiwa tumekaa pale na mtu wa Mungu aliyetuacha,
While seated right here with the man of God who left us.
Bwana asifiwe sana, akatuuliza wahubiri,
Amen. He asked us preachers,
je, mbona muombi Mungu awape wafadhili?
why don't you pray to God to give the sponsors?
Mchungaji wa Bwana.
The man of God, the shepherd of the Lord.
Kaenda nikaomba,
I went and prayed and prayed.
Naomba, lakini nasema sijui kama Mungu amesikia.
I'm praying but feeling, I don't know whether God has heard it.
Muda si muda mtoto wangu akachukuliwa na mtu.
Within a short period of time, my child was taken by somebody.
Msichana kasomeshwa na yule mtu toka darasa la 3 mpaka form 4, kapelekwa college ya medical.
My girl. Schooled by that member from standard 3 to 4th form, taken to college later, medical college.
Sasa hivi bado anaendelea.
Now, right now, she is still moving forward.
Alimaliza tena akarudishwa tena na huyo mtu.
Finished up and taken for further studies.
Anaendelea.
She is still moving forward.
Analipiwa nyumba, analipiwa kila kitu.
Given the house, everything is paid for her. Right?
Kwa kusikiliza mtu wa Mungu pale.
Through listening to the man of God, right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusikiliza.
Through listening.
Sio kwa kupewa kitu.
Not being given something, no.
Kwa kusikiliza.
Through listening.
Kule kupewa kitu ni tofauti.
Given something is different.
Lakini kuna kusikiliza.
But there's listening.
Kuna kusikiliza.
There's listening.
Usikilize mpaka uone faida.
Listen till you see a benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Sikiliza alafu upewe faida.
Listen, then be given a profit.
Ilihubiri Voi nikawaambia kuna faida ya kuokoka.
I preached to Voi and told them, there's a profit in salvation.
Mtu aliyeokoka ufika mahali Mungu anampa faida.
One who is saved gets to a point, God gives him a reward, a profit.
Uzima, afya, kila kitu.
Wellness, the health, everything.
Hayo ni faida ya kuokoka.
That is the benefit of salvation.
Amen.
Amen.
Tusome.
Read for us.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Yes. Bas.
And thou, Solomon, my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart and with a willing mind. For the Lord searcheth all hearts and understandeth all the imaginations of the thoughts. If thou seek him, he will be found of thee. But if thou forsake him, he will cast thee off forever.
Kama leo
Like today,
mtumishi wa Mungu atakwambia
the servant of God will tell you,
tumikia Mungu wa missionary kwa moyo wako wote.
serve the God of missionary with all your heart.
Fupi tu namna hiyo.
Briefly that way.
Alafu akuache.
Then he leaves you from there.
Sasa huko uendako wewe, tumikia Mungu wa missionary kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako.
Now, wherever you're going, serve God of missionary with all your heart and with all your strength.
Utajionea mwenyewe.
You will find the results.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale waliokubali, wale waliokubali kutumikia Mungu kwa mioyo yao na kwa nguvu zao waliona faida.
Those who accepted, those who accepted, those who accepted to serve God wholeheartedly and with all their strength, they saw a benefit.
Amen.
Amen.
Hawako bure, hawako kitupu.
They are not in losses right now. They are not empty right now.
Waliona kitu.
They've seen something.
Waliona kitu kwa nyumba zao, waliona kitu kwa mwenendo wao, waliona kitu kwa mapito zao.
They saw something in their houses. They saw something in their lives. They saw something in their ways.
Maana walishika neno, tumikia Mungu wa missionary kwa moyo wako wote,
Because they took a word, serve God of missionary wholeheartedly.
huko uendako, haijalishi uko wapi.
Wherever you're going. It doesn't matter your location.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary, baba wa imani,
God of missionary, a founder father of faith,
aliyepata mateso mengi akiwa peke yake
who was so much afflicted, just alone
pwani hii.
in this cultural region.
Uanze kanisa mahali watu hawakujui.
You start a church where people don't totally know you.
Huyu mzee alipata tabu
This man really suffered.
ili nipate raha leo.
For me to get the rest today.
Amen.
Amen.
Hakataliwe, hajui vitakuwaje.
Rejected. He never knew the way forward.
Mwenendo mrefu. Yule mwenendo ulikuwa mrefu.
It was a very long journey.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo nitutumikie huyo Mungu kwa moyo wetu wote.
So today, for us to serve this God, let's serve him wholeheartedly.
Huyu Mungu.
Our God here.
Amen.
Amen.
Si mchezo, nawe utafanikiwa.
It's not an easy job. And you will prosper.
Na ukikataa, uko hapa hapa ndani, lakini utatupwa.
And once you refuse, you are right inside here, but you'll be casted away.
Utatupwa.
You'll be casted away.
Na unapotupwa, hutaona umetupwa, umeanguka,
And once you're casted away, you won't see yourself falling down.
hufanikiwi.
You won't prosper.
Umetupwa.
You've been casted away.
Wawasa kujenga halijengeki.
You think of constructing, nothing will be constructed.
Wawasa hata kununua nyumba hutaweza, umetupwa.
You think of buying a house, you won't be able to. You've been casted away.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aliyetupwa huwa hafanikiwi, hana mafanikio yoyote, hakuna vile atakavyofanikiwa.
One who has been casted away, normally he doesn't prosper. He doesn't have any kind of progress. There's no way he'll prosper.
Hata kama alikuwa ameenda mbele, lakini atarudi nyuma kimaendeleo, ametupwa.
Even if he had established, but he'll come down in terms of progress. He has been casted away.
Haleluya,
Hallelujah.
ametupwa.
You've been casted away.
Anatazama na macho, anasema sijui kama ni kweli.
You just look with your eyes and it says, I don't know whether it's true here. No, he has been casted away.
Ametupwa, ametupwa.
He has been casted away.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumikia Mungu huyu kwa mawazo yako yote na kwa moyo wako, nawe utafanikiwa.
Serve this God with all your thoughts, with all your heart, and you shall prosper.
Nawe utafanikiwa.
And you shall prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafanikiwa sana
You'll prosper so much
mpaka usikie una amani.
till you feel the peace in you.
Na amani, nalala kwa furaha, kwa maombi ya mtu wa Mungu yanakulea vizuri.
Okay? A lot of peace with you. You sleep soundly by the prayers of the man of God. They really keep you good.
Shida hayana budi kutufikia, shida hayana budi kutupata, lakini Biblia inasema hapa yataondolewa baada ya siku 10,
Fine, problems are there for us. But the Bible says here, they'll be taken away after 10 days.
na siku 10 kwa Bwana hiyo usihesabu, maana tunaambiwa siku moja kwake, siku 100 ni kama siku moja kwake.
And 10 days to the Lord don't count. Because you are told, one day to him, 100 days is just like one day unto him.
Hesabu ya Mungu huiwezi.
You can't manage.
Wewe ngojea mapenzi ya Mungu, lakini ikiwa huendi sawa, ndugu yangu, utakuwa umetupwa.
You wait for the will of God. But if you are not moving well, that way you'll be casted away.
Amen.
Amen.
Utakuwa umetupwa.
You'll be casted away.
Na mtu akitupwa, wajua kitu kimetupwa huwa huanguka, naweza ikapasuka au ifunjike.
And once you're casted away, you know, something dumped normally, it can be broken down.
Sasa wewe ulipotupwa, sijui ulitupwa kivipi, umeumia ama umzima?
Now, when you're casted away, I don't know how, in which manner were you casted away. Whether you're injured or you're well, one who has been casted away.
Mtu aliyetupwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa umetupwa, kitu kilichotupwa watu hawana mahesabu naye.
If you've been casted away, something dumped and thrown away, people no longer value it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu twende kitabu kingine.
Let's go to another book.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mathayo 11,
Matthew 11.
11:20 mpaka 21.
Matthew 11, 20, 21.
Ndugu zangu wapendwa, Daudi anamwambia Sulemani,
Brethren, David tells Solomon,
upende huyo Mungu sana,
love this God so much.
penda Mungu sana.
Love God so much.
Sulemani akajengea Mungu
Solomon constructed for God with a lot of power
kwa nguvu nyingi, maana aliambiwa na babake, penda huyo Mungu sana.
because he was told by his father, love that God so much.
Tusomee.
Read for us.
Ndipo wakaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Then began he to upbraid the cities wherein most of his mighty works were done, because they repented not. Woe unto thee, Chorazin! Woe unto thee, Bethsaida! For if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long time ago in sackcloth and ashes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ndiyo Neno iliyo kubwa zaidi.
That is The word which is so big indeed.
Mtu aliyekataa kusikiliza hubaki katika ole.
One who refused to listen normally is, it's woe unto him.
Ole manake umeonywa umekataa, umefundishwa usikii.
Woe unto you, meaning you've been warned, you refuse. You've been taught, you don't receive the teachings.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeambiwa hata kwa ukarimu usikii.
You've been told politely, you don't listen.
Sasa unaingia neno ole.
Now, you get unto woe unto you.
Ole manake utajua mwenyewe.
Woe unto you, meaning it's upon you.
Utajua mwenyewe.
Upon you.
Utajua mwenyewe.
Upon you.
Wahubiri wametumia kila njia.
Preachers have used all kinds of ways.
Mtu wa Mungu amekuketisha, akakufundisha, ukakataa.
The man of God has sat you down and taught you. Then you refused.
Sasa unabaki kwa ole.
Now it's woe unto you.
Dhambi ya ole,
The sin of woe unto you.
wengi hujinyonga.
Many normally strangle themselves
Maana haoni mbele wala nyuma.
because he doesn't see any direction.
Hana mtu wa kumwendea.
There's nobody to go to.
Hajui aanzie wapi.
He doesn't know where to start from.
Halali na hakai.
He doesn't sit down or sleep.
Kula kwake ni shida.
He's eating problems because it's woe unto you.
Maana amebaki kwa ole. Amen.
Amen.
Nakumbuka nikiwa kijana,
I remember when I was still young as a boy, my own mother warned me.
mama mzazi wangu akanionya. Kanionya sana.
She really warned me so much.
Mimi nilipotoka enda mbali kidogo, nikasema huyo ni makelele huyo.
When I was going a bit far, I said, she's very noisy.
Mama yangu ni makelele.
My mother is so noisy.
Na alisema kitu, wewe baada ya mimi kufa utakuja kunikumbuka.
And she says something. You, my boy, after me dying, you'll come and remember me.
Utakuja kunikumbuka.
You'll remember me.
Sina kuambia na hutaki.
I'm telling you, you are refusing to listen to me.
Niliona yote. Niliona yote.
I experienced all.
Kama si Mungu huyu, Mungu huyu wa missionary, kama sikukutana naye ningekufa zaidi ya miaka 10 iliyopita
If it were not for this God here, God of missionary here, wouldn't I have met him? I would have died more than 10 years ago, or maybe more than 20 years ago.
au 20 iliyopita. Dhambi ya ole.
Woe unto you, sin.
Kakaa hapa mjini Mombasa,
I stayed in Mombasa City here, seeking for a job.
natafuta kazi. Sikuona hata kibarua ya kujenga.
No even casual work came unto me.
Mwisho nikaenda Ukunda kuuza maji.
Later on, I went to Ukunda selling water.
Sasa nauza maji na baiskeli.
Now I sell water with a bicycle.
Jioni kama saa hii niko mbioni.
Such an evening like this time, I'm very much moving around.
Dhambi ya ole.
The sin of woe unto you.
Ukose mpaka kazi ya mjengo.
That even casual jobs can't come unto you.
Ole.
Woe unto you.
Utajua mwenyewe.
It's upon you.
Utajua mwenyewe.
It's upon you, that is.
Mvua ikinyesha hawanunui.
When it rains, they don't buy.
Utajua mwenyewe.
Upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi ya ole.
The sin, woe unto you.
Ole wako Korasine,
Woe unto you.
ole wako Bethsaida.
Woe unto you, Bethsaida.
Hapa watu wameombewa wakapona, wameombewa wakaoa, wameombewa wamezaa.
People have been prayed for here and recovered. They've been prayed for and married. They've been prayed for. They've begun.
Wewe uko hapa unaangalia uzinifu
You're right here. You are going towards fornication.
ndio yako moyoni mwako.
That is what is dwelling in your heart.
Unaonywa hata usikii, utabaki hapa kwa ole.
You are warned. You don't listen totally. Woe unto you.
Upate ugonjwa
You get a disease,
haiponi na haiui.
incurable and not killing you either.
Dhambi ya ole.
The sin of woe unto you.
Kila ajaye anakushuhudia,
Anyone coming to you testifies to you.
alafu wakitoka wanasema tumemwacha na kaheri.
Then when they go away, they say you are a bit better.
Leo ana heri jamani.
Today is a bit better.
Dhambi ya ole.
The sin of woe unto you.
Ulionywa ukakataa.
You are warned, but you refused.
Amen.
Amen.
Ndio nikakutana na mhubiri wa Miracle,
That's when I met a miracle preacher, a very wise man.
mtu mwerevu, akanishuhudia.
He testified to me.
Nina mtungi yangu ya maji.
I had my jerrycan of water.
Nikapewa hekima wa kumsikiliza.
I was given the wisdom to listen to him.
Kaweka basikili kando.
I put my bicycle aside.
Akanishuhudia, akaniambia hiyo pesa ulionayo ingia gari mpaka Mariakani kesho.
He testified to me and told me, the money you have, get to a vehicle and come to Mariakani tomorrow.
Kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha, kanisa lake liko opposite na polisi.
There's a man of God called Elisha. His church is just the opposite the police station.
Nilienda nikageuza nguo, kesho asubuhi niko hapa.
I changed the clothes the following morning I was here.
Nilipofika pale nikaona kanisa, nikaingia hapa,
When I came next day, I saw the church. I got inside here.
nikapewa marehemu Lazaro, akanifundisha.
I was given the late Lazarus. He taught me and taught me.
Sikutosheka, nikamuuliza na huyo mzee yuko wapi?
I was not satisfied. I asked me, where's the man?
Akaniambia atosheka na hili.
He told me, be satisfied with this.
Nikamwambia hapana, mimi niliambiwa Elisha, si wewe.
I told him, no. I was told Elisha, not you, Lazarus.
Kaenda nikarudi.
I went and came back.
Nilipokuja kesho nikakuta ameenda Mombasa.
When I came the following day, I found him having gone to Mombasa.
Nikaenda nikarudi mara ya tatu, ndio nikaona missionary.
I went and came for the third time. Then I saw a missionary.
Aliponifundisha akaniambia hutauza maji tena,
When he taught me, he told me, you no longer sell water.
hutauza maji tena, rudi huko ulikotoka.
You will no longer sell water. Go wherever you came from and get a job for yourself.
Kapata kibarua. Nikampenda, nikasema mimi sasa nitakuwa nashukuru Mariakani.
I really loved him so much. I said, for me now, I'll be worshiping in Mariakani.
Ilikuwa sijui ni shilingi ngapi kuja Mariakani kutoka town, ni pesa kidogo sana.
I don't know what was the fare that time.
Kila Jumapili niko hapa, kila Jumapili niko hapa.
Every Sunday I used to come here. Every Sunday I used to come here.
Ndio mwisho akaniambia huko nako nina kanisa.
Later on he told me, I have a church in Ukunda too.
Ndio nikahamia kanisa ya kule.
Then I moved to that church in Ukunda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusikiliza.
Listening.
Kama ulinyimwa kusikiliza,
If you've been denied to listen,
ulinyimwa kusikiliza.
you are denied to listen.
Wokovu bila kusikiliza,
Salvation without listening.
kuhubiri bila kusikiliza, sitafaulu.
Preaching without listening. I won't prosper.
Hata kama nahubiri vipi, mpaka nisikilize hapa.
However, I'm preaching vigorously till I listen to him.
Ikiwa Mungu amenipa kusikiliza, ina maana nitapewa njia ya kwenda mbele.
If God has given me to listen, it means I'll be given the way to move forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, unakaa katika dhambi ya ole?
Do you stay in the sin of woe unto you?
Ole wako Korasini.
Woe unto your Chorazin.
Ndio nikakutana mhubiri anaitwa Paul Karisa.
Then I met a preacher called Paul Karisa.
Wakati huo nilipomwendea huko sasa, akaniambia sikuombei, ingia gari ukaombe wazazi msamaha.
That era. When I went unto him, right there, in Ukunda, he told me, I won't pray for you. Get to a vehicle and go apologize to your parents.
Mbona missionary yako nituma nyumbani?
Why didn't missionary send me home?
Akaniambia nisikize mimi.
He told me, listen to me.
Alikuwa na nguvu sana huyo mhubiri.
He was very strong.
Nikaingia gari moshi mpaka nyumbani.
I got to the train to a home in the village.
Haya mama, nisamehe yale niliyokufanyia.
Now, Mama, I'm sorry. Whatever I did unto you, Mama, I'm no longer your child.
Mama, mimi hata si mwanao. Mama akasema ni kweli, wewe umenitesa sana hapa.
My mother said, very, very true. You really made me suffer here.
Hata siku moja ukanifungia mlango nikalala nje.
One day you shut a door for me. I slept outside.
Wewe hata si mtu.
You are not, but by this word I've forgiven.
Lakini kwa hili neno nimekusamehe. Karudisha report. Haleluya.
Hallelujah.
Niliporudisha report hapa ndio nikaanza kuona mema sasa.
When I brought the report back, now I started seeing the wellness.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Si maneno mengi.
Not many issues.
Hata wale walioponywa na Yesu walisikiliza.
Even those who are healed by Jesus, they listened.
Hata yule aliyemwambia Yesu hata sistahili ukanyage kwangu,
Whoso told Jesus, you don't deserve to step in my roof?
kuna kitu alisikiliza.
There's something he listened unto.
Je, uko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuenda kuomba.
We are going for prayers.
Neno ole.
The word woe unto you.
Neno ole.
The word woe.
Neno ole.
The word woe unto.
Ole wangu mimi
Woe unto me.
nitafauluje?
How will I succeed?
Ole wangu mimi nitaponaje?
Woe unto me. How will I recover?
Ole wangu mimi nitaolewaje?
Woe unto me. How will I be married?
Ole wangu mimi nitaoaje?
Woe unto me. How will I marry?
Ole wangu mimi nitajengaje?
Woe unto me. How will I construct?
Ole wangu mimi nitajengaje?
Woe unto me. How will I build?
Miujiza yamefanyika hapa.
Miracles have happened right here.
Hapa kumefanyika miujiza mengi sana.
Right here, miracles have happened. So many.
Haleluya. Ndio hapo chini panasema
Hallelujah. That's it. Down there it says,
hayo miujiza yangeenda kufanyika Tiro na Sidoni,
The miracles will happen in Tyre and Sidon
wale wangetubu kwa kuvaa magunia.
when they repent in sackcloth.
Si wewe unayevaa mashuti na utubu.
Not you in suits, but not repenting.
Wewe unatembea na marinda na utubu.
You are walking with the good dresses, but not repenting.
Wewe unatembea na marinda na utubu.
You are walking with dresses, but not repenting.
Hii miujiza inayofanyika hapa ingeenda fanyika kule Kibokoni kwa wale watu wasiokuwa wa miracle, tena wale wangetubu.
The miracles happening here will go very far to be Kibokoni. To those who are not miracle members. For those who are not repented.
Tusomee hapo ufike hapo.
Read for us down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siendi mbali, namaliza hivi.
We are winding up right now.
Neno hole.
The word woe unto you.
Neno hole.
The word woe unto you.
Tusomee.
Read for us.
Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza ile ingefanyika, miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kama kwa kuvaa magunia na majivu.
Then began he to upbraid the cities wherein most of the mighty works were done, because they repented not. Woe unto the Chorazin, woe unto the Bethsaida, for if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana hata ufikie dhambi ya hole,
It means for you to get to this sin of woe unto you, you never received the man of God, Mchungaji.
mtu wa Mungu mchungaji, hukupokea Emmanuel Care,
You never received the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
hukupokea.
You never received.
Hukupokea.
You never received.
Hukupokea.
You didn't receive.
Sasa kwa kuwa hukupokea, sasa uko hapa
Now, because you never received, so you're right here,
kungojea hole.
waiting for woe unto you.
Ole wangu niko hapa lakini sifanikiwi.
Woe unto me, I'm right here, but I don't succeed.
Moja nilikuta anapotosha watu. Moja nilikuta anapotosha watu.
I found one misleading many.
Anasema miracle, miujiza iliisha tangu missionary.
He says miracles were stopped from the era of missionary.
Mjumbe ndiye alikuja akafanya fanya kidogo.
The messenger of the Lord came and performed some, but the ones we have right now, they can't perform any miracle.
Lakini hawa tuko nao hawa hawawezi kitu. Usijicheleweshe.
Don't delay yourself.
Huu ugonjwa ulionao huu peleka hospitali.
The disease you have, go to the facilities.
Si vibaya kule kwa waganga,
It's not bad going to them.
wale nao ni wataalamu kivyao.
They are also experts on their own.
Lakini kosa unatumia neno ati missionary alipoondoka sasa miujiza viliisha.
But the mistake is you're using a word that when missionary passed on, now no more miracles.
Kwani mjumbe hakufanya miujiza?
Didn't the messenger of the Lord perform miracles?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wanapotosha watu.
They are misleading many.
Sisi tunaamini Mungu wetu yuko hata kesho ndani ya mtumishi wake, habadiliki.
We believe our God, He is there even to the future. In His servant. He never changes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Missionary alituacha lini?
Missionary passed on,
Na mbona mimi nikaona miujiza juzi
and I still saw miracles the other day
kupitia yeye?
through him.
Neno ni kusikiliza nabii, neno ni kusikiliza nabii, neno ni kusikiliza nabii, neno ni kusikiliza nabii, nawe utafanikiwa.
The word is listening to a prophet, listening to a prophet, listening to a prophet, listening to a prophet, and you shall prosper.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Sifungi mkutano,
I'm not closing the service.
taka tuombee neno hili la ole.
I want us to pray upon this word here. Woe unto you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuja achwa kwa ole,
I was left in this sin.
watoto wakanitesa sana.
The children really afflicted me so much.
Mwingine ananiambia, wewe unazunguka zunguka unaacha mama hapa,
One tells me, you are moving around leaving our mother here.
hata ujengi hata ufanye nini hapa.
You don't construct or do any progress here.
Nikamwambia we, huyo mama niko naye kabla hujazaliwa, kwa hivyo usijaribu kunifundisha.
I told him, I dare you. This mother here, I was with her before you were born. So don't dare to teach me.
Nikawa mkali mno, tena unaongea ukiwa ndani ya boma langu.
I was very harsh. In my home, you're talking that way.
Mungu alikuja akajenga. Mungu alikuja akajenga.
God came, then he constructed and apologized unto me.
Akaniomba msamaha. Nimesimama maana najua hapa kuna Mungu.
Very firm. Because I know there's God here.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, neno hole, neno hole, neno hole, neno hole, hole wako, maana miujiza hufanyika hapa.
So, brethren, the word woe unto, the word woe unto, the word woe unto, the word woe unto, woe unto you, because miracles performed here.
Desemba hapa hufunguliwa, watu wanafunguliwa hapa, watu wanawachiliwa hapa, watu wanaenda na amani wakitoka hapa.
December normally it's opening. People are delivered right here. People are delivered right here. People go with peace when they leave this.
Wewe unatoka hapa ukiwa na hali ile ile, umebaki kwa hole.
You leave this area with the same state with you. You are under woe unto you. We close our eyes.
Tufunge macho. Baba wetu, muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako, ninakushukuru Bwana kwa sababu neno lako ambalo Bwana umetuletea ni kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Baba, umetuona mwana wa Mungu, hatuna kule kusikiliza, hatuna kule kupokea. Ndiyo leo Baba, wengi wetu wanaona Mungu huko tena, Mungu wa missionari. Ninakushukuru nikijua Bwana kwa ajili ya neno hili Baba, tuondolee neno hole. Ondoa neno hole Bwana, ondoa neno hole Baba, ondoa neno hole kwa njia zao, ondoa neno hole kwa kazi zao, ondoa neno hole mwana wa Mungu, hata wale watoto ambayo Baba hawapati kitu shuleni Bwana. Baba, ondoa neno hole. Ninaamini Mungu wa missionari huko pamoja nasi na waenda kutenda Bwana. Na wewe shetani uliyepandisha neno hole ndani ya watu wako, toka kwa jina la Yesu. Toka na utii, toka na uhame, toka na utii, toka na uhame kwa jina la Bwana Yesu. Umuongo wewe shetani, umuongo wewe pepo, umuongo wewe ibilisi, toka kwa jina la Yesu na utii mamlaka iliyokuu. Yesu ni Bwana, alikushinda tokea pale mwanzo, alikushinda tokea pale mwanzo, alikushinda tangu mwanzo. Umuongo shetani, pepo wa hole, toka maishani mwao kwa jina la Bwana Yesu. Ndugu zangu wapendwa,
Brethren,
ndugu zangu wapendwa,
my beloved brethren,
waweza ukalilia Mungu,
you can cry to God
maana nafasi ni nzuri, umeisikiliza.
because the space is very good. You've listened to.
Kama sikio linakukosesha
If the ear is misleading you,
husikilizi, leo Mungu akupe kusikiliza.
you don't listen maybe. Today may God give you to listen.
Na utakaposikiliza utaona mambo yanabadilika kwa haraka.
And once you hearken, you will see things changing immediately.
Mtu anapoanza kupotea
Once you start getting lost, you're denied to listen.
ananyimwa kusikiliza, ananyimwa kabisa kusikiliza.
You are totally denied to listen.
Hata akajaribu kupenda, lakini ananyimwa kusikiliza.
Once you try to love, but you are denied to listen.
Hata kama anajaribu kutumika, lakini ananyimwa kusikiliza ili apotelee mbali.
However, you try to serve, but you are denied to listen, that you get lost and perish.
Naamini jioni ya leo Mungu amenena nawe.
I believe this particular evening, God has talked to you.
Wewe unaweza ukaomba Mungu, mwambie Mungu, uniondolee neno hole na unisamehe.
You can pray to God. Tell God, take away the woe unto me and forgive me.
Kule kukataa kusikiliza, kukataa kusikiliza, kukataa kusikiliza.
Refusing to listen. Refusing to listen. Refusing to listen.
Nami naamini ukiomba Bwana atafanya njia.
And I believe once you pray, the Lord will make a way.
Mungu wa mwanzilishi ana njia nyingi, hapiti njia moja, hapiti kwa njia moja.
God, the founder, has so many ways. He doesn't go by one way only.
Yeye hupita njia nyingi mpaka afike mahala ulipo.
He goes through many ways till he gets wherever you are.
Tuombe ndugu zangu wapendwa, tumuombe Bwana.
Let's pray, brethren. Let's pray to the Lord.
Tukae ndugu zangu.
Let's sit down.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nashukuru kwa hapo.
I'm so grateful to that level.
Mungu awabariki sana kunipa sikio.
May God bless you so much for listening to me.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru sana kwa nafasi hii
Servant of God, thank you so much for that opportunity
uliyenipa.
that you've given unto me.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Mungu akubariki mama wetu.
May God bless you so much, Mama.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much. Amen. Welcome.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Jioni ya baraka.
An evening of blessings.
Tumefahamu ole unakaa ndani yangu kwa sababu ya kutosikiliza.
You've known that the woe unto you stays in you because you don't listen.
Ole unakaa ndani ya mtu kwa sababu ya kutosikiliza.
Woe stays unto you because you don't listen.
Ninaamini tunatoka hapa tukiwa tumebarikiwa.
We believe that we leave this place being blessed.
Wa kwanza ni mimi, nimebarikiwa.
I being the first one, I've been blessed.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one sister to close with a prayer.
Ni neema yako tu Bwana, sisi kuwa hapa ni huruma zako. Asante Bwana kwa jioni ya ukombozi Bwana, neno lako Bwana kupitia mtumishi wako Bwana umetufungua Baba, umeponya ole zote Baba, mwana wa Mungu, Bwana tangia mwanzo Bwana hatukusikiza Mungu, ndio tunaishi katika ole Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako, asante kutufungua Bwana, kwa ajili Bwana jina lako likatukuze katika maisha yetu Bwana. Tufumue kwa amani Mungu wa mwanzilishi, jamii ya mwanzilishi Bwana, uwape amani, tuliza mioyo yao Bwana, na mtumishi wako Bwana endelea kumsaidia, umwokoe Bwana na kila neno baya, ili Bwana azidi kutuongoza Bwana na kutuombea. Asante kwa neema yako Bwana, Bwana umeenda kutenda. Tufumue kwa amani, katulaze kwa amani Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa roho ya kusikiliza Bwana, asante kutuponya Bwana roho ya ole. Asante kuwa utatembea na pamoja nasi, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.
Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa